Katika First Samuel tunaenda kuongea kuhusu prayer, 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 maombi, maombi, prayer, maombi. First Samuel chapter 7 from verse 2, maandiko inasema, ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwomboleza Bwana. Basi Samweli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoweni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtegemee Bwana, mioyo yenu ikamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mkono wa Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji, wakayamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Filisti walipanda juu ili kupigana nao. Israeli nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiwache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili wapigane na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti, na siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wote wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Ruth Kali. Walipofika chini ya Ruth, verse 12, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, wakaliita jina Ebeni Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Waisraeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na hayo.
Na hiyo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena Waisraeli toka Eglon. Bwana bariki maandiko. Bwana asifiwe. Tuko katika season ya maombi na kufunga na kuomba. Waliotutangulia pia walifanya hivyo hivyo na wakamwona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoangalia katika kitabu cha Wafilipi chapter 4 verse 6, maandiko inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno ni kuomba na kufunga na kusali pamoja na kushukuru, ili haja zenu zijulikane na Mungu aliye hai. Maombi ni mawasiliano kati ya mteule na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya watakatifu na Mungu. Kupitia kwa maombi tunasema na Mungu. Kupitia kwa maombi tunasemezana na Bwana. Kupitia kwa maombi tunawasiliana na Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni hatari hata hapa duniani kama wazazi wako wako na huwasiliani nao, huwajulii wanakaa vipi, huwasiliani nao, ni hatari sana. Maana maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu, na ni hatari sana kama huwasiliani na baba yako aliye mbinguni. Yeye ndiye ana baraka zako, yeye ndiye ana maisha yako, yeye ndiye anajua hali unaipitia, yeye anajua matatizo uliyo nayo. Kuna uwezekano hata rafiki yako hajui, kuna uwezekano hata familia yenu hawajui ile hali unaipitia, lakini kunaye moja, naye mtakatifu wa Israeli na mkombozi wa Israeli anajua hali unaipitia katika jina la Yesu Kristo. Anajua. Ni hatari sana kama huwasiliani na baba yako aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Paulo akasema ya kuwa msijisumbue kwa neno lolote. Najua Paulo alipoingia, mwingine aliposimama ndoa yangu inavunjika, mwingine aliposimama biashara yangu imeanguka, mwingine aliposimama tumepigwa na magonjwa, mwingine aliposimama nimeatakiwa, mwingine aliposimama kila mtu akawa na yake, kila mtu akawa na yake, kila mtu akawa na wake. Hili ni kanisa la Wafilipi. Na Paulo aliposikia ushuhuda wao, kanisa wateule wa Bwana, tuna weakness mbaya sana. Wakati mambo inatendeka katika maisha yako, kukusanyika na kuongea haitakusaidia. Kuambia marafiki haitakusaidia.
Unapitia hali ngumu, tukitangaza kuomba hufungi, huombi, wataka nini? Usaidiwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza tunataka kufunga na kuomba, twende kinyume na kila yaliyo kinyume na kanisa la Bwana, yaliyo kinyume na washirika, yaliyo kinyume na ndoa zetu, yaliyo kinyume na biashara zetu, yaliyo kinyume na masomo watoto wetu, yaliyo kinyume na kufaulu kwetu. Paulo akawaambia, msijisumbue kwa neno lolote. Unajua kukaa umewekelea mkono hapa, unafikiria unafikiria, haitakusaidia. Wakati huu si wakati wa kujihurumia, wateule wa Bwana. Wakati wa kujihurumia umeshapita. Wakati wa kusononeka umeshapita. Wakati wa kuomboleza umeshapita. Wakati wa kujiona hufai umeshapita. Tumewachiwa nafasi ya kuomba na kusali na kushukuru, haja zetu zijulikane na yeye. Pe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Tena mpe makofi kwa jina la Yesu. Biblia inasema ni wakati wa Samueli. Samueli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Samueli alikuwa ni